Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Tunaanza na taarifa ya tanzia kuwa watu 13 wamefariki katika ajali ya barabarani eneo la Kariandusi karibu na Gilgil katika kaunti ya Nakuru baada ya matatu kugongana na trela mchana wa leo. Watu watatu waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Gilgil huku uchunguzi ukianzishwa kufuatia ajali hii. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Saa 6 mchana hii leo katika eneo hili la Kariandusi karibu na Gilgil, kaunti ya Nakuru, matatu hii iliyokuwa ikibeba abiria 14 iligongana na trela hii ana kwa ana, na papo hapo watu 13 wakafariki huku wengine watatu wakijeruhiwa vibaya.
I witnessed a loss of so many lives. It's really devastating. It's something that it's affecting me. Yani.
Dereva wa matatu ni kama alishikwa na kausingizi kidogo wakati alipokuwa anaendesha gari yake, akasonga upande ule mwingine, akakuta lori nayo inateremka ikitoka upande wa Maraba, zikakutana kichwa kwa kichwa.
Stephen Weru akaponea, hili likionekana kama miujiza, kwani alikuwa akiifuata matatu hii kabla ya ajali hii kutokea.
Mimi nilikuwa nyuma yake, nikaona sitarudishana nyuma. Mwishowe nikaona sasa langu lile ningefanya ni kurusha gari yangu chini. Na hata ukiangalia gari yangu hapa imefanya kuguzwa na hiyo matatu.
Kulingana na ripoti za awali, matatu hii iliyokuwa ikitoka Nairobi ilikuwa imekodishwa na ilikuwa inasafirisha watu waliokuwa wakielekea katika hafla.
This is not a matatu that normally plies this road. I think this is maybe the first time they are using this road.
Watumiaji wa barabara wakiombwa kuwa waangalifu. Wenyeji wanaitaka NTSA kuimarisha usalama wa barabara hii, kwani ajali hii ya leo ni ya pili kutokea chini ya saa 24.
This area is a black spot. This road around this area is so narrow.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV4.